مدح في النبي مقصرا وإن بالغ المثني عليه وأكثر. ماذا يقول المادحون بمدحه إذ الله أثنى بالذي هو أهله عليه فما مقدار ما يمدح الورى. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna furaha kubwa kwa kukusanyika sehemu kama hii kwa ajili ya kutabaruku kumsifu Mtume Muhammad, kwa sababu hatuwezi kuzimaliza sifa za Mtume wala hatuwezi kufikia mwisho. Ule shairi wa Kiarabu asema, ara kulla madhin fi nabii muqassara, naona sifa zote ambazo kwamba husifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama bado ni fupi, haijafika mahali pake. Wa in balagha almuthni alayhi wa akthara, hata akaendelea yule mwenye kusifu na akazidisha hafiki. Sababu nini? Idhillahu athna billadhi huwa ahlu, ikiwa Mungu amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lile ambayo kwamba astahili mtume kusifiwa, alaihi fama miqdaru ma yamdahu alwara. Wewe binadamu utafanya lipi la kuweza kufikia? Kwa maana Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad kwa lile ambalo kwamba mtume anastahili kusifiwa nalo na akasifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-amru a'zamu mimma qalat qaili in raqa qalbu laghaw aw in fakhamu. Madha yaqulu al-madihuna wa madhuhu haqqan bihi nataqa al-kitabu al-muhkamu. Al-amru a'zamu mimma qalat qaili. Mambo ni zaidi ya haya tunanao sisi, habari ni kubwa. Kama nao Sheikh letu Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Nuruddin atuambia habari kubwa sana hizo. Kuna msemo wake akisema hizo habari kubwa, hizo habari kubwa. Watu waliofikia wale wanazuoni walokamilika wakiwa sehemu kama hizi, basi hubadilika hali zao. Watu wakubwa sana. Mwenyezi Mungu atupatie sisi baraka zao. Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad, na katika aya ambazo kwamba Mungu alomsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kudhihirisha sharafu yake na utukufu wake ni aya tuliyosomewa na Dr. Mahmud, ndugu yetu, Mwenyezi Mungu ambarikie. Ana ihtimamu kubwa katika nyanja za kielimu. Ameanza kusoma ibtidai, akaenda idadia, akaenda thanawia, akaenda baccalaureate, akaenda master. Tumuombeni Mungu sasa katika mtihani wa doktora, insha Allah mwaka huu anamaliza. Mungu ambarikie. Sisi wazivu wazivu tumekaa tu. Muhimu sana tuna juhudi ya kusoma. Ametuambia kwamba Twasherehekea katika mwezi kama huu na twazidisha sala ya Mtume kwa sababu ni mwezi iliyoteremka aya ya kumswalia Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wakati ukimtaja Mtume Muhammad huundika au hupatikana ujubu salati alayhi. Kitaja Mtume Muhammad, muumini yote, Muislamu yoyote lazima auharakishe ulimi wake kwa kumswalia Mtume Muhammad, ili kukimbia dua na maapizo aloapiza Jibrili, Mtume akapokea amin. Kukimbia sifa ambazo Mtume ametueleza kwamba nikisaliwa mimi basi yule ambaye hatansalia ni munafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asumulia kwa hadithi aliyoelezwa na Jibrili kwamba Mungu asema, man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya raghima anfu. Raghima anfu, ameangamia, amedhalilika. Mtu ambaye kwamba Mtume atatajwa kisha asimsalie. Sasa wakati tukimtaja Mtume kwa sigha yoyote, tukimtaja Mtume kwa dhamiri, mwingine huja Mtume tukamtaja kwa dhamiri, hasa katika mlango hii yetu ya Barzanji. Wengine kwamba nyinyi uswalia kina utaja kina Abu Talib huko, kina Hashim, kina nani, kisha ni sallallahu alaihi, maskini wale wamekurahamiwa kabla hawajakufa, hawaelewi. Pana dhamiri za rudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sisi hisale ile dhamiri rudi kwa Mtume. Ibn Abdullah, Ibn Abdul Muttalib, Ibn kadha, Ibn sallallahu alaihi. Huyo ibn huyo ukimregesha rejea kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akitajwa kwa namna yote, ima kwa sifa au kwa jina lake au kuregeshwa dhamiri, kupatikana wajibu wa salati alayhi. Na itakapopatikana kukumbuka wajibu salati alayhi, as-salatu ile mudhakkiratun bihuquqillah,
Ya Allah sallallahu alayhi.
ile sala utakapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hukukumbusha haki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mudhakkiratun bihuquqi nabii sallallahu alaihi wasallam wa mudhakkiratun bihuquqi atba'ihi. Mida husimama mbele yako aya ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kitajwa Mtume lazima upatikane mambo kama haya mpaka uje katika hii ni aya. Ndio pale pata wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mapenzi ya Mtume watuambia tunyamazeni, tuweni na shuuri, tuweze kuyafahamu mambo kama haya. Si kwamba tutoka patupu ukija hapa na ukawatelea simu ile baraka tu ya sala utaipata, lakini huwi kama yule ambao kwamba alikuwa na shuuri, huwi kama yule ambao kwamba alikuwa ni hadhir katika kumswalia Mtume Muhammad, huwi kama yule ambao kwamba alohudhurisha nia. Na mara nyingi wanazuoni tuambia mida mingine mambo yanakupita kwa kutohudhurisha nia. Ukakesha usiku mzima wa Lailatul Qadri hukuhudhurisha nia ya kuizengea Lailatul Qadri, wanazuoni baadhi wanazuoni kwamba huipati hata kama ndio ule usiku, kwa sababu wewe hukutia azma kuzengea ule usiku.
mpaka kwa azma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Al-akh aliposoma aya kama hii ikapita katika khatiri yangu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhihirisha mahaba yake na sifa za mtume katika aya kama hii kwa kila kalima. Kila kalima ukisoma kila kalima katika hizi aya utapata tasrif na ta'dhim na taqdir na thana ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tosheka ya kwamba haikupatikana kwa mtume yoyote aya iliyokuwa na uwazi kama hii ni Mungu na malaika wake kumswalia mtume. Hakupatikana uwazi wa aya yote kwamba Mungu na malaika wake wamfanyia mtume fulani kadhaa, haikupatikana. Isipokuwa aya hii ni peke yake wazi kabisa, imekuja kwa uwazi kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake. Tena kuna na malaika tu, malaika wake. Ni mambo makubwa hapa. Unaweza kusema watoto na watoto wangu ni kitu kidogo tofauti, wanafunzi na wanafunzi wangu ni kitu tofauti. Wala haimaanishi kwamba basi kwa wanafunzi wako wengine si wanafunzi wako. Wengine huja mahala ukitaja jambo huundika kwamba basi nusu iliyobakia si yako. Ni masala nyingine mbali, ni masala nyingine mbali. Sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu na malaika wake haikupatikana katika aya yote dhahir kama iliyopatikana kwa Mtume Muhammad kufanywa jambo hili na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sala katika lugha, katika Qur'ani imekuja kwa maana ya sala hii ni tusalio wa aqimu sala, imekuja maana ya dua wasalli alaihim inna salataka sakan, imekuja kwa maana ya thana na madhi, na wanazuoni kwambia lakini katika hii ni aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hapa ina maana ziada na ziada na ziada. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ataka kudhihirisha aloadhihirisha, akaanza kwa jumla ismia iliyotiwa taukidi, inna Allaha, wala hakuweza kwa dhamiri akaanza inni wa malaikati. Inakubaliana Kiarabu, inni wa malaikati nusalli ala Muhammad, lakini akafanya tajridi kwamba Mungu ni mwingine na ule azungumzao ni pana inadi hapo katika neno lako, pana inadi hapo. Kwa nini Mungu aanze kwa taukidi? Na kama tuliosoma tunajua taukidi ikija katika mazungumzo ya habari, ima huwa ni inkari au talabi. Kana pana inkari gani iliyokuja hapa mpaka Mungu akaanza inna Allaha, nani alopinga mpaka Mungu akasema taukidi? Au nani ambaye kwamba alidhaniwa kwa atapinga? Nyingine taukidi huja kwa suali nasiun min jumlatin mutaqaddima, suala ambayo lilozuka katika jumla ambayo iliyotangulia. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaratu.
Hapa wama ubari'u nafsi, pana suala, kwa nini uitakasi nafsi yako? Kacha takidi inna nafsa la amaratu bisu. Mida mingine inkar huja kwa vitendo, hubidi jumla zijiwe taukidi. Jaa shaqiqun aridan rumhahu inna bani ammika fihim rimahu. La shaqiqa alikuja ameweka upanga wake kwa upana hivi, na yeye aenda kwa makogo, kaona huu kama hupinga kwamba sisi hatumwezi, sisi mashujaa sisi, kwamba inna bani ammika katika shujaa. Sio taukidi bwana, usipinge hilo. Na la hajapinga ile mfano wa kutembea tembea tu, kama ambao huundika kwamba yeye asema nyinyi hamna uwezo, nyinyi si mashujaa, shujaa ni mimi. Akaambiwa inna bani ammika fihim rimahu. Hapa ukisoma aya nyuma utapata ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabii, msiingie majumba ya mtume. Kwa nini usiingie majumba ya mtume? Ana nini? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, Mungu humsalia mtu atakuingia tu hivi, ingia vipi wewe? Usiingie wewe, kuingia hivyo hivyo bwana. Inna Allaha na sifa. Inna Allah, Mungu ho Mungu. Mungu mwenyewe humtaja Mungu. Ngala utahamu Mungu mwenyewe asemi inna Allah. Wewe unanao nani wewe? Ni Mungu. Na ho Allah ndio wewe. Kwa ajili ya nini? Nyingine ikija adhikru al-idhar fi mahali idmari huwa ataladhudh au at-ta'dhim, huwa taladhudhi, kusikia ladha kwa lile jina, au ni ta'dhim ambapo kwamba utaka kuieleza. Wa malaikatahu, na malaika wake. Kwani Mungu ana malaika sio kwa wake? Ni Mungu ana hii ni tashrif na ta'dhim, na umeipata tashrifi hii na ta'dhim hii kwa kitendo ambacho kwamba utakitenda Mungu akawategemeza kwake, ni wake. Lakini hii ni idhafa tashrifi, ni idhafa ya kuwatukuza. Kisha hapa pana umum na malaika, tunajua ya malaika, wama ya'lamu junuda rabbika, hakuna ajuae. Hivi hamalatul arshi sio kwa umebeba arshi ya Mwenyezi Mungu na huku kumswalia mtume, nyimbo zao ni kumswalia mtume, na huku arshi ya Mwenyezi Mungu wamebeba. Na wangapi na wangapi na wangapi na wangapi. Wewe ukiwa kumswalia mtume ni hasara yako. Malaika ambao kwamba hawana idadi, malaika ambao kwamba katika Lailatul Qadri huteremka katika ardhi, malaika hao hawaati mahala pa shibri ila pana malaika mpaka ardhi mwenyewe huwatoa kitunu kwa uzito ule. Wamswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote hoja wengine kusema malaika wote na wale 10 tu, Jibrili, Mikaili, Israfili, Azraili ndio malaika tu hao. Malaika ni wengi, hawajui. Tosha tu kwamba katika Isra na Miraj waambiwa kila siku 70,000 wanaingia Baitul Maamur wala hawarudi tena. Wa malaikatahu wafanya nini? Yusalluna ala nabi, wamsalia mtume, sallu alayhi wa ala alihi. Wanazuoni wamekuja kwa yusalluna ala nabi as-salah, wengine wakasema as-salah inda Allah ar-rahma wa inda al-malaika al-maghfira wa inda al-mu'minina ad-du'a. Wakisema ikiwa kwa Mwenyezi Mungu ni rahma, kwa malaika ni maghfira, kisha mbona ikawa yusalluna na kilima kimoja kisha itukue maana hii nitukue na maana hii? Wenye kutoa tawili kwa tawili kwamba la, inna Allaha yusalli wal malaikatu yusalluna, pana harfu tumeondoshwa. Wakina saa la, akasema la, hapa yusalluna hii hapa sio masala ya rehma peke yake wala maghfira. Hapa yusalluna kwa maana inna Allaha wa malaikatahu ya'tanuna biidhari thanai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Malaika na Mwenyezi Mungu na malaika wake wote waipotolea, wajitolea Kudhihirisha sifa za Mtume Muhammad. Na ndio riwaya iliyokuwa katika Bukhari kwamba maana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hi yusalluna kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu amsalia, amsifu Mtume Muhammad mbele ya malaika. Kwa hiyo yusalluna ina maana ya thana, maana ya kumswalia mtume, ina maana ya ata, ni kipoa. Ndio pale ukiomba Mwenyezi Mungu Allahumma salli ala Muhammad, Mwenyezi Mungu umpe kipoa Mtume Muhammad. Ina maana ya tasrif na taadhim katika hii dunia, ina maana ya shafaa kesho kiyama kupewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndika yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Tukatoka katika habari tukaingia katika inshai. Ni jumla mbili mbalimbali. Ya kwanza ni khabaria, ya pili ni inshaia. Katika jumla ya inshaia ikaja ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Huku imeingia salamu, huku haikuingia salamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, hakuna wasallimuna alayhi. Kwa sababu wasallimu alayhi, mumsalimishe mtume na maudhia, mumsalimishe mtume na udhia. Huko Mungu hamuudhi mtume wake, na malaika hawamuudhi mtume Mwenyezi Mungu. Ikawa leo wasalimu hakuna huku, lakini tulipokuwa kwa muumini huku binadamu wa kawaida, barakallahu Sheikh langu, binadamu wa kawaida ambao ndio wenye kumuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, mida usali, mida ufungi. Wewe sio kumuudhi mtume, lazima mtume yuko hai na muudhi kama alomuudhi kina Umar kana na kina Ukba, na sisi pia ama mtume huko huko uudhika. Ndio ile amali zetu upishwa kwake kwanza kabla ya kutoa tiki na Mwenyezi Mungu, upishwa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, hiyo amali ya fulani mtume kaiangalia, iko sawa kabisa. Mtume kasikitika, kaiombea Mungu. Mtume ni rahma lil alamina, uko hai na amekufa, na rahma ya ulimwengu mpya wote wote. Ndio baadhi ya wanazuoni wakwambia wale wa malaikatahu, ile malaika kumswalia mtume bi maana alwafai, wafanya wafa kwamba mtume alikuwa ni rahma kwa wao. So malaika wameingia rahmatan, wama arsalnaka illa rahmatan, mpaka malaika na alamin alalam ma sio Allah, na sio kwa Mwenyezi Mungu alalam. Kwa wanazuoni kwamba ile yusalluna ala nabi ni wafa malaika pia, kwamba mtu wamepata rahma ya mtume, sasa watekeleza wafaa yao na wao shukurani yao kwa mtume wamsalia. Ndio maana yusalluna ala nabi, ina maana fi mudhari hapo istimrari. Ya ayyuhalladhina amanu, muloamini nyinyi, muloamini. Nidaa, Mwenyezi Mungu awaita kwa nidaa ya tashwiqi. Hii nidaa ya tashwiq akotosha. Aminu wa antum ayuha almu'minun aminu, lakini ya ayuha alladhina amanu sallu, nidaa tashwiqi, kukutia shauki mimi na wewe tuweze kuikariri hii swala ya mtume, tuweze kupata daraja. Sallu alayhi wasallimu taslima. Tika taslima sallimu taslima imetia taukidi ya masdari, taukidi almaanawi. Tika sallu wameondosha, wanazuoni kwamba imeondoshwa lakini iko kwa ajili madamu imechaja huku na hapa nao iko, ni hadfi tu. Na taukidi hii almaanawi ikiingia mahali ni kwamba yujibu iltizam. Ikiingia taukidi almaanawi yujibu iltizam, huwa lazima uisalie mtume. Kwa hivyo ikiwa wewe umepitwa na siku mzima hukumsalia mtume, umekhalifu.
Taakid almanawi yujibu aliltizam, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yujibu takrar, kukaririka, na kila ma yatakarrar yatajaddad, kila inayokaririka ile swala ya Mtume ukimsalia wewe hupanda daraja mpaka hata tablugha darajat alkamal, mpaka wafikia daraja ya ukamilifu. Wewe unaona pana, unakwea unakwea mpaka wafika mahala sasa waingia peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqrabu an-nasi ilayya yawm al-qiyamati aktharuhum alayya salatan, wale ambao kwamba ni karibu zaidi ya majlisi kesho kiyama na mimi ni wale wenye kunisalia mimi sana. Aktharu salata ala nabiyikum, fanyeni wingi kumsalia Mtume kwa sigha utakayo, kwa tamnishi utakao, yalopoka kwa Mtume, yalopoka kwa aulia, wala hakuna cha bid'a. Mtume hakusema hilo. Mtume sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, au Mtume anasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Sigha imekuja kwa masahaba, imekuja kutoka Sayyidina Ali. Sayyidina Ali hakumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana sigha ya kumswalia Mtume sio kwa hizo. Al-Fatih lima ughli wa khatim lima sabaq, wanazuoni wamefanya istimdadi kutokamana na maneno ya Sayyidina Ali katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Ibn Mas'ud asema wakati tukimswalia Mtume faasinu alayhi salat, fanyeni uzuri zile sala, muzipambe pambe, ndio tukaeleza sigha kila sampuli. Kina tena ukasikia as-salatu munjia, as-salatu tazia, na zile ni mujarraba, wanazuoni waliotangulia wema watukufu wamezijaribu wakafaulu. Siku moja Sheikh Al-Ustadh Muhammad rahimahullah atuhusia wakati tuna haji, mkienda karini sana tunjina salatu munjia, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina, au wengine wanasema tunajina pia Benjamin afat mpaka mwisho wa swala. Ikarini sana hii, akali takdiri kama hukupata kwa siku basi ipate 300 Maka kule. Asema yeye kumempitia kisa uko ndani ya Maka, hali si nzuri, si hali ya afya, afya yake nzuri. Unajua mashekhe hao utaona hapa majimamba pamba, wengine wametoa harufu mzuri mzuri, shekhe langu ana koti lake hapa na naye, lakini kutoka nyumbani huko labda hakuna chochote. Kule wao mashekhe hawa wana masenda na benki. Mashekhe wengi wa benki yao ni mfuko wao hapo. Ukiangalia kuna kitu tu, hana kitu huo. Sio amekaa tu hivi, la lengo kumpenda Mtume tu na kazi ya Mungu. Ndio waona hunawirika kila wakati na kila saa. Wewe humshinda, wewe unaona mimi lakini kanzu yangu namna hii, wamshinda hana kitu.
Sallallahu alayhi.
Uko Maka hana kitu. Basi amekaa, kapita mtu kaida tu, mzee mzee, kwa mbona una huzuni wewe? Kama sina naomba, la una huzuni. Watu andosha huzuni yako, soma hii salatu njina. Hamjui na hakumuona tena mtu. Ndio hakumuona, lakini kama kashikilia asema sijamaliza 100, خلاص mama amechangea bwana. Ndio hakukoma tena, ndio amechangia akachangia akachangia mpaka akanunua vitabu hadhile. Unajua pesa za walimu mali katika vitabu tu. Hizi kando unatoa zishari ndio kwa tuzo watu wanunue hizi. Tukipata senti vitabu. Tukipata senti vitabu. Kwa tumevaa viatu na makanzu na makofia za kwa tuzo tu hizi. Nachoni dukani kuna viatu. Kwa hiyo hii swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunjina muishike sana. Wakati umekuwa mrefu na aya bado sijaimaliza, lakini tuna shekhe letu hapa Sheikh Yusuf, na wakati ndio watu watamkono, na tunataka tusikie mengi kwake mazuri matamu. Nafahamu sana mimi kupitia kwa shekhe langu Sheikh Rama, Sheikh Uthman, naam, kupitia kwa Sheikh Rama namfahamu, kumfahamu naweza kumweleza min alifi ila yai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Akramakumullahu ta'ala.